Gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa ameongoza hafla ya kuapishwa kwa wanachama wapya wa bodi ya huduma ya umma ya Kakamega katika sherehe iliyofanyika kwenye uwanja wa Bukhungu. Akihutubia wananchi kwenye hafla hiyo, gavana huyo alionyesha imani katika bodi hiyo mpya, akisema na matumaini watatimiza majukumu yao kwa ufanisi, akiwasihi watumikie umma kwa uadilifu, usawa na kujitolea kwa ubora wanapotimizia majukumu yao kwa niaba ya wananchi wa kaunti ya Kakamega. James Wakhungu Isakwa aliapishwa kama mwenyekiti mpya wa bodi ambaye atashirikiana na Raphael Milikau Otalo, Vivian Ayuma Asiachi na Jason Stanley Mulama kama washiriki wa bodi.
I, Raphael Milikau Otalo, having been appointed as a member of the Kakamega County Public Service Board.
Fernandes Barasa OGW. Tuwape makofi jamani.
Vivian Ayuma Asiachi.
I, Vivian Ayuma Asiachi, having been appointed as a member of the Kakamega County Public Service Board, do swear that I will, without fear or favor, affection or ill will, discharge the functions of the office of the member of the Kakamega County Public Service Board, and that I will not directly or indirectly reveal any matter relating to such functions to an authorized person or otherwise other than in the course of duty.
Makofi, shangwe na nderemo jamani.
I, Jason Stanley Mulama, having been appointed as a member of the Kakamega County Public Service Board.
Gavana Barasa alisisitiza umuhimu wa bodi ya huduma ya umma katika kukuza ufanisi, uwajibikaji na taaluma katika usimamizi wa rasilimali za watu wa kaunti, akiweka wazi kuwa timu mpya inatarajiwa kuendesha mageuzi na viwango vya juu vya huduma za umma. Sherehe hizo ilihudhuriwa na Spika James Namasi, wawakilishi wadi wakiongozwa na kiongozi wa wengi bungeni Philip Maina na mtendaji wa kaunti akiongozwa na katibu wa kaunti na mkuu wa huduma ya umma Daktari Lawrence Omuhaka.
Na mimi niko na imani ya kwamba mtawapatia backup, mtapatia maombi ili waweze kufaulu katika utendakazi wao. Serikali yangu iko imara. Wale wote ambao wanataka kuwania kiti cha ugavana tunawaalika mwaka wa 2027. Hivi sasa ni wakati wa maendeleo and you are not going to be distracted. Tuko na programs nyingi sana. Kuanzia mwezi ujao mimi nitakuwa natembea in every ward tukizindua miradi zetu na wa MCAs. Mambo ya barabara ya lami tunajaribu kuweka licha ya kuwa na changamoto ya pesa. Maintenance, we are doing our best. Ukiangalia upande wa Amazo Mliango, Misango Hill sio project, abantu banje wako Isero, nitakuja kule ili tuweze kuzindua rasmi. Amakuwa ka grants pia tumefanya ile vetting, tunafanya saizi quality control. Mwezi ujao nitatembea in every sub county tukupatiana pesa za grants. Upande wa ECD, before end of the week tumenunua meza na desks za watoto wetu. We have spent almost 17 million shillings. Tunataka watoto wetu wa shule za chekechea wawe na mahali safi pa kusomea. Na nimeambia contractors wote ambao walipewa kandarasi ya kujenga ECD zetu zote waweze kukamilisha before end of June this year. To the new members of the service board, I want to tell you that your appointment has been in line with Section 57 of the County Governments Act. And of course, you have deserved to be given this opportunity because you went through a rigorous process, and I have no doubt that you have the capacity You have the intellect, you have the will and the commitment to serve as members and the chair of the County Public Service Board.
First, I want to congratulate the board members ambao wameapishwa leo. Mimi kama waziri wa wafanyakazi, I want to thank you, Your Excellency. Tumekuwa na shida ya kuajiri watu kwa kaunti yetu, and I want to thank you. You have today done what is supposed to make us employ people in Kakamega. Governor, tumekuwa na shida na promotions. Even as we talk today, we had a meeting with the County Assembly Committee on Health to avert the strike of doctors. I want to report to Your Excellency today that in collaboration with the County Assembly, we are almost solving the problem of the doctors.
Ningependa kushukuru sana kwa shughuli hii ya leo kwamba tumepata bodi hii mpya ambayo itarahisisha sana mambo ya wafanyikazi.
Is just to thank the County Service Board members on your appointments today. It has been long awaited. These people that you have brought to you are people of very high caliber. They are people of very high caliber, very high qualification.
Kina mama walishindwa kuficha furaha yao baada ya mama mwenzao kuteuliwa kuwa mmoja wa wanachama wa bodi hiyo.
Rebecca Ihaji, natoka Shinyalu Sub County, Kakamega County. Siku ya leo tumekuwa katika hafla ya Service Board imechaguliwa Kakamega County, na sisi kama kina mama tunashukuru sana gavana wetu wa Kakamega County ambaye ni Fernandes Barasa kwa kumchagua mmoja wetu ambaye ni mama Vivian.
Kwa majina naitwa Elizabeth Otieno, natoka Lurambi Sub County. Siku ya leo ni siku ya furaha sana kwa sisi kina mama. Kama jinsi tuko kwa hafla ya kuapisha wa Kakamega County Public Service Board, na tunashukuru sana gavana kwa kumchagua Miss Vivian Ayuma ambaye ni mama. Ndio maana tuko hapa kama wamama wote wa kaunti nzima kusema ni asante. Na Vivian tumeona kazi yake, she's up to the task, amekuwa chief officer, na tunaomba ya kwamba akaweze kupewa conducive environment kuweza kufanya kazi yake, na pia tunaomba gavana azidi kuwateua kina mama wengi katika serikali yake ya kaunti.
Kwa majina naitwa Rosa Nyango Mkenya, natoka katika sub-county ya Matungu, Holera Ward. Mimi namshukuru gavana wetu Barasa kwa kazi ambayo amefanya mzuri siku ya leo kwa wale wote ambao wamechaguliwa kwa board ya kaunti yetu ya Kakamega. Aswa kama wamama, ameona kweli wamama ni watu wa muhimu.
Jina naitwa Brenda Lanya kutoka Matungu Sub County. Kwa niaba ya kikosi kikubwa cha Team 40 Kakamega County, nashukuru gavana wetu mpendwa His Excellency Fernandes Barasa kwa kumteua mwenzetu ambaye pia ni Team 40 Mama Vivian Ayuma.
Gavana Fernandes Barasa kama vile refa wa mpira ashapuliza kipenga na kilichosalia ni kutuliza boli, manake uwanja ni mdogo. Nikiripotia Pendo TV kutoka mji mkuu wa kaunti ya Kakamega katika uwanja wa Bukhungu. Langu jina ni Michael Sifuna.